Mwamuzi wa mchezo wa soka ambaye alichezesha mechi kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, Gilbert Mrina kutoka Kilimanjaro, taarifa zinasema kwamba ameshushwa daraja la uamuzi kutokana na kosa la kushindwa kuchukua hatua stahiki dhidi ya mchezaji Djigui Diara kwa kitendo chake cha utovu wa nidhamu ambacho kimetajwa ni kumshambulia mwamuzi kama ilivyoainishwa katika kanuni ya 42(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Kwa mujibu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kuwa ni kosa la kujirudia ambapo mwamuzi huyo Gilbert Mrina alitenda kosa la aina hiyo katika mchezo nambari 65 wa Ligi Kuu ya NBC uliozihusisha Mbeya City dhidi ya Namungo na akaadhibiwa kwa kufungiwa mizunguko mitatu, na kwamba adhabu ambayo amepewa ya kushushwa daraja la uamuzi ni kwa mujibu wa kanuni 42(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Lakini pia mwamuzi msaidizi katika mchezo huo, yani Mtibwa dhidi ya Yanga, mwamuzi namba 2 wa mchezo huo Abdul Aziz Ali kutoka Arusha, yeye amefungiwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu, ambapo katika dakika 36 ya mchezo alinyoosha kibendera juu kuashiria kwamba kulikuwa na kosa la kuotea kabla mchezaji Emmanuel Mwanengo wa Yanga kupokea pasi kutoka kwa Pacome Zouzoua. Hata hivyo, hakukuwa na kosa la kuotea kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu. Asa bodi ya ligi imesema kwamba adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni 42(1) kipengele cha kwanza nukta nane ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Haya nayo pia yamemkuta.